Wetu ipo kwenye hali ya kuharibika. Vitu vyote ni vyake, sisi ni mawakili, tuvitoe kwa kazi yake. Je, ni wakati wa kukaa kwenye nyumba nzuri sana, na wakati nyumba yake Bwana wetu ipo kwenye hali ya kuharibika? Vitu vyote ni vyake, sisi ni mawakili, tuvitoe kwa kazi yake. Je, ni wakati wa kukaa kwenye nyumba nzuri sana, na wakati nyumba yake Bwana wetu ipo kwenye hali ya kuharibika? Vitu vyote ni vyake, sisi ni mawakili, tuvitoe kwa kazi yake.
Akipanda na kushuka toka juu mbinguni. Yohana aliona mji mtakatifu uliopambwa vizuri wapendeza. Ningepewa mabawa niruke kama tai, nipae juu mbinguni kuishi na Yesu. Yohana aliona mji mtakatifu uliopambwa vizuri wapendeza. Ningepewa mabawa niruke kama tai, nipae juu mbinguni kuishi na Yesu. Roho Mtakatifu, ingia moyoni mwangu, moyoni mwangu, moyoni mwangu, unisafishe ndani na nje, niwe msafi, kurithi mji ule, mji wa dhahabu. Yohana aliona mji mtakatifu uliopambwa vizuri wapendeza. Ningepewa mabawa niruke kama tai, nipae juu mbinguni kuishi na Yesu. Yohana aliona mji mtakatifu
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, makambi mtaa wa Makabe 2026. Amen, amen. Mungu akubariki sana. Inabidi baadaye tutabadilishana siti. Fundi mitambo atakuja kukaa hapa, alafu sisi tutaenda kukaa pale, alafu tufungulie sauti yote hiyo akiwa amekaa hapa. Kwa hiyo fundi mitambo baadaye tutabadilishana siti. Nachojaribu kusema tu ni kwamba uzuri wa sauti ni wakati haziko kwa nguvu inayoleta mvumo wenye kelele na disturbance. Tunatamani usikie mziki mtamu rahisi unaoingia mpaka wapi? Moyoni. Sasa huo is not the amount of the volume. Sio wingi wa sasa sijui Kiswahili tunaikaje, lakini sio the amount of the volume, ujazo, sio wingi wa masauti mpaka yaende mpaka milele kabisa kule. Unajua kuna sauti wanataka zifike milele. Sasa ni changamoto. Lakini Mungu ametubariki, kambi letu lina spika nyingi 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 na zimetandazwa vizuri kiasi cha kwamba waliokaa nyuma wanaweza wakasikia vizuri kama hawa tu waliokaa mbele. Kwa hiyo sauti ikiwa regulated vizuri inaweza ikatusaidia kuwa na usikivu mzuri na kila mtu anasikia kwa kiwango kile kile, na hata kambi halitachosha. Unajua sauti zikigonga asubuhi mpaka jioni zinagonga, na sisi tumekaa hapo. Ikifika jioni wakati unakaa uangalie Mathayo 5 inasemaje, ubongo unazunguka hivi kwanza, hauna utulivu mzuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili niseme tu by the way, kuna watu wanakwenda shule kusomea na anapata degree ya sound system engineering. Kule Tasuba kule, hili sasa ni general knowledge, ni kwa ajili tu ya sisi wote, sio Tasuba sasa hivi. Sasa hivi tunapahitaje Dodoma Adventist Polytechnic College ni TAPS. Kama ni DAPS, sio TAPS, ni DAPS, Dodoma Adventist Polytechnic College. Kati ya masomo wanayoyafundisha pia moja wapo la muhimu ni matumizi ya operation ya mikutano ya hadhara, mikutano ya wazi, kuna mikutano ya VIP, kwamba sauti iwe with what amount, ikitegemea aina ya vyombo ulivyo navyo, speaker ulizonazo, watu ulionao, ili waondoke wakiwa wamefurahia. Ukiingia kwenye mikutano yote ile mikubwa hata ya serikali. Tumekuwa na mkutano fulani Dodoma pale mkubwa, tukawa tumemwalika rais. Palikuwa na maspika yamefungwa mazito, lakini the amount of volume, yani sauti inayofunguliwa ni kiasi cha kwamba unasikiliza kana kwamba uko ndani kwako, alafu kila mtu anasikia sawa sawa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nayo hiyo ni taaluma, tunatamani wanaotusaidia kuoperate vyombo makanisani, sio hapa tu, makanisani kote tulioko huko, wakonside wawe na wazo la kuongeza ujuzi huo ili kuvioperate vyombo hivi. Ni vizuri sana na vina nguvu, vina sauti ya kutosha. Kwa hiyo tunaviweka katika hali fulani nzuri ya usikivu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani sana mambo haya niwe nimeyasema kwa upendo, na lengo langu sio leta shida. Sinaeleweka nikisema hivyo? Jamani, kama umepokea kwa upendo nipungie mkono wako namna hiyo. Unajua wakati mwingine sisi wachungaji tunapataga shida sana kutoa maelekezo fulani kwa sababu unaanza kuhofu kwamba hivi atanielewa katika mtazamo chanya au ataelewa katika mtazamo hasi, kwa sababu mwingine akichukulia katika mtazamo hasi, badala ya kufanya kwa upendo wake kwa Kristo, anaweza akafanya huku anaumia, alafu mambo yasiende vizuri tena. Lakini ukifanya tu kwamba okay, hiki nacho ni kizuri, ni cha kufanyia kazi, unaona Mungu anatukuzwa katika yote hayo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Moja ya baraka ya taaluma ambazo pia Mungu alinisaidia kuzipata ni mziki. Mziki pamoja na vitu vichache vichache hivyo.
Kwa neema ya Yesu, vile Mungu anavyotusaidia kuvifahamu, ni vizuri ukishare na wengine, si ndivyo? Ni kushare, sio kubaki nacho tu wewe. Kifahamu kitu kizuri, msaidie mwingine naye akifahamu kwa utukufu wa Mungu, kwa utukufu wa Mungu. Sasa mchana wetu, mchana wa siku hii ya leo, sababu naona ni masaa sasa ya mchana na sitamani kuwatoa kwa kuchelewa. Nitajitahidi sana tutoke kwa wakati ule ule uliokuwa umekusudiwa. Wapendwa, tuombe. Mungu wetu uhimidiwe. Nena kwetu leo kwa sababu mioyo yetu inakungojea. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Nitakwenda nikimsubiri Yesu. Fungu letu kuu limekuwa likisemwa Luka 21 fungu la 28 linasema, basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukombozi wenu umefanya nini jamani? Umekaribia. Ndilo fungu utakalokuwa tukiendelea kulijadili. Lakini tunapokwenda, yako mambo yatakayotukia ambayo hayo ndio anasema changamkeni, inueni vichwa vyenu juu, wokovu umekaribia. Kichwa cha somo mchana wa leo kinasema majaribu na majaribio unapokwenda ukimsubiri Yesu. Wapendwa, katikati ya kwenda utakutana na majaribu, lakini utakutana pia na nini? Na majaribio. Lakini unapaswa kuendelea kusonga mbele, moyoni una tumaini la kumsubiri Yesu arudi mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Utakutana na kitu gani nimesema? Majaribu pamoja na nini? Na majaribio. Kiingereza ameweka lugha nzuri, temptations and trials. Kwa Mswahili alipofasiri akaandika katika Biblia yetu ya Kiswahili, yeye yote alitumia jina moja, majaribu. Hakubainisha kwamba hapa anapozungumza sasa anazungumzia temptations. Lakini pia hakubainisha kwamba hapa anapozungumza Mswahili katika Biblia zetu za Kiswahili, hakubainisha kuonyesha anazungumzia trials. Kwa hiyo katikati ya maisha ya mwanadamu we face trials and temptations. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mambo mawili tofauti na uelekeo wake ni tofauti, ni sawa na kulia na kushoto, magharibi na mashariki, hakutaambatana kwa pamoja. Ni njia mbili tofauti, lakini moja ya kuelekea uzimani, nyingine inaelekea jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunapokwenda, utakapokuwa ukienda huku unamsubiri Yesu, kubali kwamba utakutana na trials. You will face temptations. Bwana Yesu na asifiwe. Ngoja nikuonyeshe kilichotokea. Nitatumia lugha ya picha. Sikiliza wapendwa, ni kwa namna gani wewe ni victim. We are just victims. We have been victimized by the devil himself. Sisi tumefanywa wahanga wa pambano kubwa kati ya Yesu Kristo na Shetani. Sisi ni wahanga. Nimesemaje jamani? Sisi ni wahanga wa vita kati ya Kristo na Shetani. Waswahili wakasema vita vya panzi ni furaha kwa nani? Na mafahari wawili wanapopigana nani anaumia? Nyasi. Sisi ni kama hizo nyasi, wakati mafahari wawili wanapozipiga, sisi sasa tumekuwa nyasi, tunaumia. Sisi ni wahanga katika pambano hili la wema na ubaya, kati ya pambano la wema na ubaya. Sikiliza, ninaanza kusoma mambo unayoyafahamu alafu nakwenda kufundisha kidogo. Mungu anisaidie nitumie muda mchache katika kufafanua. Ufunuo sura ya 12 fungu la 7 mpaka lile la 10. Biblia inasema maneno haya: kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa. Sikiliza jamani tangazo hili. Sasa kumekuwa na wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zenu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na nini na usiku. Zilipopigwa mbinguni, zilipopigwa, iko theological debate here. Kuna wanatheolojia, wasomi wanatheolojia wanakuwa mnipungie mkono hapa. Ukimwona jirani yako anapata usingizi, mwambie huu sio wakati wake, jitahidi, jitahidi. Shike mkono jirani yako, mwambie jitahidi. Mwambie jitahidi kidogo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huko nyuma mshike jirani yako mkono, mwambie jitahidi, jitahidi kidogo. Jitahidi tu. Tuna dakika kama 20, 25 hazitazidi hapo za wind up kila kitu. Nipe hizo 25 kwa usikivu wako. Tuende kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mnisikilize. Iko theological debate. Kuna wanaosema lile pambano ni kweli kabisa, Yesu na shetani walishikana mashati. Konde konde, mtama, zikapigwa mbinguni. Alafu malaika wakaingilia kuchangia. Vurumai, pu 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 pu. Mwenye mapanga, mwenye mazingaombwe, mwenye whatever. Yani kuna theological debate. Lakini huko upande mwingine wanasema no, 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 no. Haikuwa pambano la kushikana mashati kunipasua nikupasue. Ilikuwa ni pambano la hoja kati ya wema na nini na ubaya. Pambano linaloleta ushawishi wa nguvu ya ubaya na pambano linaloleta ushawishi wa nguvu ya hoja ya wema. Mapambano haya yakapigwa. Iko theological debate. Nitaka niliweke hilo vizuri. Sasa Biblia inasema mbinguni zilipopigwa, mwisho Lucifer na malaika waliokuwa upande wake wakafukuzwa. Na walipofukuzwa mbinguni wakashangilia. Yohana anaandika anasema, yani kule wakahema, jamani afadhali wameondoka, furaha imerudi na amani imerudi wapi? Mbinguni. Lakini anasema hivi, mshitaki wetu huyu sasa alipotoka mbinguni akaja kusababisha majanga. Akakutana na Adam na Hawa, akafanya mapinduzi ya kiufalme, akaingia katika sayari hii kwa nguvu ya ushawishi kati ya wema na nini? Narudia tena, aliingia kwa nguvu ya nini jamani? Ya ushawishi kati ya nini? Wema na mabaya. Mnisikilize. There was a tree of knowledge, mti wa ujuzi uliobeba maarifa ya wema na maarifa ya ubaya. Mwanadamu aliumbwa ili atende mema. Ubaya umetuvamia, sio sehemu yetu, na ndio maana ubaya unatuchakaza. Dhambi inachakaza mwili huu kwa sababu ulipodesainiwa haukuumbwa kubeba ubaya. Maisha yamekuwa mafupi kwa sababu ya ubaya. Maisha yamekuwa machungu kwa sababu ya ubaya. Ufupi wetu huu wa kimo ni ubaya. Je, urefu nao ni ubaya? Hata anayedhani ni mrefu leo bado ni nani jamani? Ni mfupi. Tunapishana tu ufupi. Yaani wote ni wafupi, lakini tunasema kuna mfupi aliyezidi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa nipungie mkono. Nisikilize vizuri. Ndio maana mwili huu ukiendekezwa katika maisha ya anasa ya dhambi ya dunia hii unachakaa haraka. Kwa nini? Haukuumbwa kubeba hayo. Ulitengenezwa ubebe mambo yaliyo nini jamani? Mema. Na ndio maana wanaopenda katika kuishi wema wanang'aa, wana sura zenye nuru, miili yao inanawiri. Sasa kunawiri inategemea una define vipi? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kunawiri huko, kuna kunawiri kwa wingi. Kuna kunawiri kwa kuongezeka.
Bwana, kakangu anasema kama ume hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kunawiri tunakokuzungumzia ni ile nuru iliyo ndani yako inayokufanya uwe mtu wa thamani katikati ya kanisa, katikati ya jamii, katikati ya familia. Wewe nuru yako inaangaza. Wema una nguvu ya kukufanya uwe nuru, ung'ae popote mahali ulipo. Lakini ukiwa na nguvu ya ubaya unakuwa kama kirusi. Yaani wakikuona watu wanakaa chonjo, amepita tena, amepita fulani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikiliza, sikiliza. Bahati mbaya neno la Mungu linasema hivi, kabla ya Yesu Kristo kurudi mara ya pili, nguvu ya wema itakuwa suppressed, itakandamizwa kiasi cha kwamba ubaya ndio utakuwa kama wema na wema utaonekana ndio nini? Ubaya. Kama unanielewa sema amina. Kama umenielewa sema amina. Nimeanza kwa kufundisha, kuna mahali naelekea. Sasa sikiliza wapendwa, zilipopigwa neno la Mungu linasema ole ole Bwana. Ufunuo 12 fungu la 12. Kwa hiyo shangilieni yenye mbingu nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi mshitaki wenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache na ni mchache tu. Wapendwa, naomba mnisikilize vizuri. Ningelitumia mfano mzuri wa kutoa hapa mbele. Wakati Kristo na shetani wanapambana mbinguni, hawakumalizana. Yaani lile pambano halikufika nini jamani? Mwisho. Walipofukuzwa Lucifer na mapepo, wakaendeleza nguvu yao ya ushawishi wa ubaya. Bahati mbaya, sayari yetu ikawa na majanga ya kuielewa nguvu ya ubaya kuliko kuielewa nguvu ya nini? Ya wema. Na ilipotokea hilo, Yesu akasema, Lucifer, sikiliza nikwambie, vita yako ni kati ya mimi na nani? Na wewe. Hawa, we have just victimized them. So what I will do, nitakachokifanya, nitawasaidia. Hawapigani wenyewe. Kila watakapokutana na nguvu ya ubaya, mimi Mungu niliyewaumba nitakuwa katikati yao nikiwasaidia. Na sikiliza, akasema Lucifer, sikiliza, nitakavyowasaidia sio tu kuwasaidia hivi hivi. Nisikilize Lucifer, malaika watakatifu watakwenda kuwazunguka wanadamu hawa kila mahali watakapokwenda. Kundi la malaika litatembea pamoja nao likiwalinda, likiwasaidia dhidi ya nguvu ya ubaya ulioihamisha kwao. Nikuulize swali, mapepo na majini wana msaada kutoka wapi? Wana msaada kutoka wapi? Hawana. Walipoteza nafasi yao milele. Lakini sisi wanadamu, Mungu wetu wa mbinguni akasema hawa hawakuwa targeti, lakini wameangukiwa bahati mbaya na nguvu hii ya ubaya, na imeingia katikati ya jamii zao, imeingia kwenye familia zao, imeingia kwenye mioyo yao. Sitawaacha, nitawasaidia mpaka mwisho. Ahadi ya Mungu ni kukusaidia. Atakusaidia. Msaada wa kwanza anaokupatia ni ulinzi wa malaika watakatifu. Hapo ulipokaa una ulinzi wa jeshi la malaika. Nakumbuka wakati fulani nilipokuwa nikifanya maombi ya kumwombea mtu fulani mwenye pepo. Nakumbuka mke wangu kama atakumbuka hichi kisa kwa sababu tulikuwa naye. Yule rafiki akasema, Pastor Chiragi, nakupa dakika 15 utakuwa hoi. Nikamwambia hata 5 nimekuruhusu, tumia kama unaziweza, lakini kabla hujafika kwangu ongea na Yesu kwanza. Akikuruhusu mimi sina neno, fanya unaloliweza, lakini kwamba pata kibali kwa nani? Kwa Yesu. Anasema Yesu tunamjua, na tunamjua. Yesu tunamjua. Mke wangu si kama atakumbuka kisa hichi. Yesu tunamjua. Tunamjua. Baada ya dakika 15 akasema kuna viumbe wa ajabu wameshuka mahali hapa wanatuzuia. Nikasema huyo ndiye Bwana ninayemtumikia. Nisikilize niwaambie vizuri, hata wewe una viumbe wa ajabu. Wakiondoka wote hutoki humu ndani, tutakukuta ni marehemu.
Ajenda ya shetani, alitamani hata makambi ya mwaka huu usikanyage, angekufyeka haraka. Uko hai kwa sababu kuna uwezo wa Bwana. Malaika wa Bwana wako pamoja na wewe, si kwa ujanja na hekima na akili zako. Malaika wa Bwana wanakuzunguka. Niliposoma kile kitabu kinaitwa The Truth About Angels, kinasema hivi: wakati mdhambi anapewa msaada na Mungu wa malaika, huyu mtu anapozidi katika dhambi na kutanga mbali na Mungu na ameikataa sauti ya kumsaidia kutoka katika nguvu ya ushawishi wa ubaya, anasema malaika wale wataondoka wote na huyu mwanadamu ataachwa na malaika mmoja tu, mmoja. Wengine wale malaika wake wataondoka wote waende kwa watu wengine kuongeza nguvu ya msaada. Na anapoachwa na huyu malaika mmoja, kazi ya huyu malaika mmoja ni kulinda uhai, usife ukafia kifo cha kipumbavu kisicho na matumaini. Na wakati unabaki na malaika huyu mmoja, kuna msaada namba 2 ambao Roho wa Mungu ameufanya. Anasema anakupa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu na asifiwe. Katika pambano hili hauko peke yako, tunasaidiwa, tunasaidiwa. Heavenly agencies. Ni Kiswahili tunasemaje? Ni mawakala wa mbinguni wako katika kambi hili kutusaidia. Roho Mtakatifu namba 2 yuko katikati yetu, anatusaidia kama msaada wa kupambana na nguvu ya ushawishi wa ubaya. Lakini kama isitoshe, Yesu Kristo mwenyewe akajitoa kutusaidia, akafa kutusaidia, akafufuka anatusaidia, yuko mbinguni ameketi, ni mpatanishi wetu. Tena anasema yeye ndiye kuhani mkuu, alafu tena anajiita eti ndiye wakili wetu. Yaani sikiliza, kesi inaposomwa kwa Mungu Baba, yeye anasimama kama mpatanishi wa maombi yetu kuyapeleka kwa Baba. Alafu wakati huo huo Yesu huyo baadaye anageuka tena, anakuja upande wa utetezi, anasema kesi yake imesomwa, mimi ndiye kuhani mkuu, ninamsaidia katika maombezi. Alafu baada ya hapo anageuka na kuwa wakili wako. Mimi nataka niwaambie, kwenye dunia hii sitafia hapa, nitaingia mbinguni kwa sababu nina wakili hashindwi kesi. Hakuna mashtaka yangu yatakayopelekwa kwake akashindwa kunitetea, atasimama. Ndivyo Ayubu anasema, japo nitaanguka mara 7, lakini nitasimama kwa jina la Yesu. Una wakili anayesimama kukupigania. Katika kambi hili mtambue na nafasi yake imetoka kwa ajili yako. Una msaada, hujaachwa peke yako. Una msaada wa Mungu unaopigana kwa ajili yako. Bwana Yesu na asifiwe. Kama haitoshi, Baba akasema ikiwa malaika wako kazini, Roho Mtakatifu yuko kazini, Yesu yuko kazini, hata na mimi sikai, nitakuwa nikijibu maombi yao. Baba yako wa mbinguni, kila unaloliomba anashughulika na utetezi wa roho yako. Baba, nahitaji kitu fulani, Yesu anachukua, anamwambia Baba, sikiliza, mwanao anaomba. Anasema mwanangu anaomba nini? Apewe. Baba wa mbinguni anashughulika kutupigania. Yesu Kristo anapigana kwa ajili yangu. Roho Mtakatifu anapigana kwa ajili yetu. Malaika wanapigana kwa ajili yetu. Unajua hata walionekana Musa na Eliya walionekana wakijishughulisha na wokovu wa maisha yetu. Unakumbuka kisa hicho? Unajua hata wale wenye uhai wanne walionekana mbinguni wanapambana kwa ajili yako. Unajua hata wale wazee 24 wanaoanguka na kuabudu, eti kuna wakati walishughulika na business ya wokovu kwa wanadamu. Ni kitu gani mbinguni ambacho kipo mbinguni kwa Baba ambacho kimekaa hakishughuliki na kukupigania? Ukishindwa umechagua. Kila msaada unaohitaji kushinda pambano hili, it is at your disposal. Umewekwa mbele yako. Umepewa kila silaha ya kushinda vita. Bwana amekupa kwa jina la Yesu. Alafu Yesu alipomwambia Lucifer kwamba sikiliza, hawa jamaa, hii vita ni kwa mimi na wewe, na kwa sababu umeingia kwa viumbe dhaifu hawa, hawapigani peke yao, sisi mbingu yote tutatokeza, tutakuwa mstari wa mbele, alafu mimi mchungaji Chiragi nitakuwa nyuma ya Yesu. Kwa hiyo mashambulizi yanapokuja, kabla hayajanifikia, Yesu anasema yaanzie kwangu kwanza. Bwana Yesu na asifiwe. Jamani, Bwana Yesu na asifiwe. Kabla hayajafika kwenye utosi wako moja kwa moja, Yesu anasema malaika tangulia, muonyeshe shetani. Ulinzi unawekwa, ushindi unapatikana kwa jina la Yesu. Yesu akasema sikiliza, sikiliza, nawapa mbinu za ushindi katika vita hii. Mtashinda kwa neno, neno, neno la ushuhuda wa Yesu. Lakini namba mbili, mtashinda kwa damu, kwa damu ya mwana kondoo. Simameni, tuko pamoja nanyi. Mimi nikisimama hapa nasikia sauti ya imani, sauti kwa imani inaongea ndani ya moyo wangu kwamba mchungaji Chiragi, simama imara, tuko pamoja na wewe. Ndio sauti inayotamani Roho Mtakatifu akusikilizishe moyoni mwako mchana wa leo. Bwana Yesu na asifiwe. Katika makambi haya ninawatangazia, tutakwenda tukimsubiri Yesu. Hatuko peke yetu, Bwana mwenyewe anatusaidia. Sasa sikiliza kidogo. Wakati tunapopambana hivyo, Kumbukumbu ya Torati 20 fungu la 2 mpaka lile la 4, nimesema kitabu gani? 20 fungu lile la 4 linasema hivi: na iwe msongeapo mapiganoni, mtakapo, maana yake mtakapokwenda katika mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu. Wapendwa, ngojeni niwaambie, mko katika mapigano. Kuhani aliyetumwa kusema na ninyi ni sisi wahudumu wa kambi hili. Anasema mtakapokuwa mapiganoni, kuhani akaribie na aseme na nani? Oh, kuhani akaribie aseme na nani? Na watu. Katika makambi haya makuhani tumekuja tuseme na watu. Nasikiliza ujumbe tunaosema. Anasema awaambie, sikilizeni enyi wanakambi la Msata, hivi leo mwasogea mapiganoni juu ya adui zenu, mioyo yenu na isizimie, msiache wala msiteteme wala msiingiwe na hofu kwa ajili ya wao, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye awaandamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Bwana Yesu na asifiwe. Jamani, Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Sikiliza kidogo. Katika vita hii inaingia katika makundi makubwa mawili ya majaribu na majaribio. Sasa basi, majaribu ni nini? Temptations ni kitu gani? Naomba mnisikilize vizuri. Hii ndio siri ya ushindi, nataka niifunue hapa. Siri ya ushindi. Nimesema kitu gani? Siri ya ushindi. Majaribu, temptation ni kitu gani? Katika tafasiri mbalimbali za lugha anasema hivi, temptations au majaribu ni hamu kubwa ya kutaka kuwa na kitu au kufanya jambo ambalo unajua unapaswa kuliepuka, au hali ya kushawishiwa kufanya jambo lililo baya. Kwa hiyo majaribu ni ushawishi wa kukushawishi wewe kufanya jambo lililo baya, lisilo la hekima au lenye madhara. Unashawishiwa, nguvu ya ushawishi wa kukusukuma kufanya baya. Anasema hiyo ndiyo temptation. Now listen, hiyo ndiyo silaha ya kiwango cha juu anayoitumia Lucifer katika pambano la kutushambulia.
Angalia. Uko mtazamo wa wanasaikolojia wanapozungumzia mambo yanayohusu temptation, majaribu. Wanasaikolojia wanaongelea maisha ya kila siku, na wao wanasema hivi: katika maisha ya kila siku, jaribu, temptation, ni mvutano wa ndani. Mvutano wa wapi? Kanisa, ni mvutano wa wapi? Wa ndani, mvutano wa ndani unaotokea akilini na moyoni wakati mtu anapokabiliwa na tamaa, anakabiliwa na nini? Ya kupata kuridhika au kufurahia jambo mara moja. Anaendelea anasema, mara nyingi jaribu, temptation, hudhoofisha uwezo wa mtu kujitawala na humlazimisha kufanya uchaguzi kati ya kufanya kile anachotamani kufanya na kile anachopaswa kufanya. Umeelewa? Kufanya kwa mujibu wa maadili au mapenzi ya Mungu. Wanasaikolojia wanasema ni nguvu ile inayotumika kila siku kwenye maisha yetu kutusukuma ili tufanye tunalolitamani au tufanye tunalopaswa kufanya. Unafikiri lipi lililo jema hapo kutenda? Unalopaswa au unalotamani? Aha. Wanasaikolojia wana mambo hapa na wenyewe. Lakini iko tafasiri nyingine, mtazamo wa kibibilia pamoja na mtazamo wa kidini na maadili, ambao huu na usukuma kwetu sasa. Anasema jaribu ni kishawishi kinachomvutia mtu kutenda dhambi au kutomtii Mungu. Hata hivyo kujaribiwa si dhambi. Kujaribiwa sio nini jamani? Sio dhambi. Dhambi hutokea pale mtu anapokubali kishawishi na kukitenda. Huyu ni jamaa mmoja ameandika vocabulary kwenye dictionary kinaitwa vocabulary, ndio ameweka namna hii. Lakini ukisoma definition ya Yesu anasema kule hata kuwaza, si ndivyo? Si ndivyo hata kuwaza. Yaani kumuonea ndugu yako hasira umeshakwisha kufanya nini? Biblia inasemaje jamani? Kuona hasira juu ya ndugu yako na jua likazama, umekwisha kufanya nini? Umeua. Kumtazama mwanamke kwa kumtamani, umeshakwisha kuzini naye. Angalia mtazamo wa kibiblia. Katika theolojia na falsafa, jaribu, temptation, humaanisha mwelekeo au mvuto wa kutenda dhambi au kuacha kufuata sheria za maadili na mapenzi ya Mungu. Mara nyingi hueleweka kama kishawishi au jaribu hilo unaotokana na nguvu ya nje, unaomjaribu mtu kufanya jambo lililo kinyume na mapenzi ya Mungu au maadili mema. Bwana Yesu asifiwe. Swali ni hili: ni nani anayeleta majaribu, temptations? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni nani anayeleta majaribu au temptation? Who brings? Nani anayeleta? Yakobo 1 fungu la 13. Nimesema kitabu gani? Hebu tusimame kidogo. Tusimame kidogo. Tusimame kidogo. Nasoma slides mbili mkiwa mmesimama, alafu ninahitimisha. Ni kama naweka msingi hapa. Tusimame kidogo. Simama, simama, simama kidogo. Nisikilize vizuri. Ni nani anayeleta majaribu kwenye maisha yako? Ni nani? Kwa sababu tulisema hizi ni pande mbili tofauti. Ni nani anayeleta? Yakobo sura ya kwanza fungu la 13 anasema mtu ajaribiwapo, when tempted, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu. Sikiliza, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Mungu anajitoa kwenye kipengele cha temptations. Mungu anasema hahusiki. Utakapokutana na majaribu, Mungu hahusiki. Kuna watu wanasema majaribu yao ni mapenzi ya nani? Sio kweli.
Mungu anasema hahusiki kwenye majaribu yote utakayokutana nayo. Mungu hahusiki. Sikiliza, nani anayehusika? Swali bado liko hapo. Nani anayehusika? Fungu la 14 na 15 linasema hivi, lakini kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Kinachokusukuma ni kitu gani? Tamaa. Angalia, angalia, angalia. Ukisoma Yohana wa kwanza 2:15 na 16 anasema hivi, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichoko duniani, mshike jirani yako mkono mwambie, kila kilichoko duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitoki kwa Baba, bali vyatokana na dunia. Amina, mnisikilize vizuri. Kumbe Baba anasema jumla ya majaribu yote tutakayokutana nayo chini ya jua, shetani hana jipya. Yote tutakayokutana nayo chini ya jua, la kwanza tamaa ya mwili, tutakutana na tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Ndio jumla ya kunukuu kwake shetani. Ninasoma hii ya mwisho ili kompyuta isije ikafanya mambo yake hapa. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili, nimesema kitabu gani? Ngoja nishuke mahali fulani tuhitimishe somo sasa hapa. Ngoja tuhitimishe somo hapa, wala hakuna kesi. Wapendwa, wale wanaoshuti tumebadilisha platform. Kwa hiyo ukiona unaona visivyotakiwa kuonekana kwa leo, vumilia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Wakorintho wa pili 4:4 anasema hivi, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii. Kumbe katika dunia hii kuna Mungu wa dunia hii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anasema amepotosha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Baba anasema tunajaribiwa kwa tamaa zetu wenyewe na yeye hahusiki na tamaa hizo. Anasema kuna tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, na vinatokea wapi? Duniani. Na Mungu wa dunia hii amepofusha wanadamu ili wasiyaone hayo. Na Mungu wa dunia hii ni nani jamani? Mungu wa dunia hii ni nani? Yohana 8 fungu la 44. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na ndiye baba wa huo nini jamani? Wa huo uongo. Kama umenielewa sema amina. Swali langu ni hili, anayeleta majaribu, temptations kwenye maisha yetu ni nani? Jamani, ni nani huyo? Ni shetani. Sasa ni nani anayeleta mitihani au majaribio? Tutahitimisha na hapa. Trials, majaribio au mitihani, ni nani anayetuletea? Sikiliza, ni hali ngumu. Maana ya trials hizo ni hali ngumu, changamoto, ni mateso, ni shida ambazo mtu hupitia katika maisha yake na ambazo hujaribu imani yake, uvumilivu wake, tabia yake au uaminifu wake. Mitihani, trials, majaribio, hayo ndiyo yanavyofanya. Eti ni hali ngumu ya maisha, ni changamoto za maisha unazokutana nazo, ni mateso katika maisha, ni shida za katikati ya maisha, na zimelenga kushughulikia imani yako, zinashughulikia uvumilivu wako, zinashughulikia tabia yako, zinashughulikia uaminifu wako kwa Mungu. Katika muktadha wa Biblia anasema ni vipindi vya ugumu wa maisha vinavyoruhusiwa na Mungu. Vinavyoruhusiwa na nani? Ili kuimarisha imani na tabia ya waumini. Sasa tukubaliane, anayetuletea mitihani kila siku kwenye maisha ni nani? Kanisa, ni nani anayeleta mitihani kwenye maisha? Nyie mnasoma dunia gani?
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nirudie swali. Anayeleta temptations, majaribu, tumeona ni nani? Ni shetani. Swali la pili, anayeruhusu na kutuletea trials, majaribio, mitihani, testi kwenye maisha yetu ya kila siku ni nani huyo? Ni Mungu. Sasa ngoja nikuchanganye kidogo ili jioni tuendelee vizuri. Eti Mungu kwa hiyo, kwa ajili ya imani yetu, kwa ajili ya uvumilivu wetu, kwa ajili ya tabia zetu, kwa ajili ya uaminifu wetu, anaruhusu maisha magumu, anaruhusu eti changamoto, anaruhusu mateso, eti anaruhusu shida, kuimarisha imani na tabia ya waumini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hivi unamuelewa Mungu hapo kwamba ni mwema bado eh? Jamani, ni mwema? Jamani, ni mwema? Ngoja jioni tukirudi. Yaani tumeshaona Yakobo sura ya kwanza fungu la 2 mpaka la 4. Hii inaweza kuwa ndio slide yetu ya mwisho. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu. Biblia ya Kiswahili tafasiri nzuri anasema ni majaribio mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Bwana Yesu asifiwe. Petro wa kwanza fungu sura ya Petro wa kwanza 1:5 mpaka 7. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa katika wakati wa mwisho. Mnafurahi sasa wakati huu, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu, trials, ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuliko dhahabu ipitayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa wenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Wapendwa, tunapohitimisha somo letu mchana wa leo, tunataka tujue kwamba Lucifer ameruhusiwa kutuletea nini jamani? Kanisa, Lucifer ameruhusiwa kutuletea nini? Majaribu. Lakini Yesu anaruhusu tukutane na vitu gani? Majaribio. Jioni tutaendelea mahali ambako tumeishia sasa. Mungu na awabariki. Kwa unyenyekevu tuinamishe vichwa vyetu tupate kuomba. Baba na Mungu uliye mwema, uko mbele umetangulia kupigana kwa ajili yetu. Tuonyeshe katikati ya mashambulizi ya adui shetani na kile unachokifanya kwa ajili ya imani zetu, tukuamini na kukutegemea wewe na kukukimbilia kila wakati. Katika kuelewa huko Bwana, okoa roho za watu wako dhidi ya mashambulio yote yatokanayo na shetani. Usitutie majaribuni, walakini utuokoe na yule mwovu. Nimeomba ni katika jina lako Yesu Kristo, amen. Mungu na awabariki, muwe na mlo mwema.
Bwana Yesu asifiwe.